Hawakumuona. That means wako kwa wawili kwa nyumba. And guys, tuendeni tuonyeshe ni wapi, tujue kama tunasaidia ama utakuwa aje. So nionyeshe.
Ni mimi ama ni mama yako ataenda?
Wewe ndio utaenda.
Wewe ndio utaenda.
Siwezi nikaenda na watoto.
Huyu tafute, nisitafute wasichana wanafunga nywele hii, nitafute wasichana wanafunga kitambaa.
Ndio utaenda.
Hawa wamefunga, wamefunga maisha yao yote.
Mimi sikukwambia wako lino.
Nje.
Mimi sikukwambia wako
Hata tunaongea nini?
Sitoki.
Toka nje.
Sitoki.
Nje.
Hakuna mahali tunaenda, ni pressure zako upeleke huko, ukalishe mwili chini.
Sitoki.
Mimi nikalishe mwili chini.
Eh.
Unakuja kunisomea kwangu nyumbani. Kwangu kwa
Guys, hebu tusanitize simu tuweze kujua kama kuna kitu ilikuwa ina happen ama kulikuwa kuna happen nini kwa hii nyumba, na ndivyo tujue kama huu bibi yake kama ni ukweli venye alituambia ama anawaekelea, sijui venye kuna happen, si ndio? Bro, mimi ningetaka uniambie mlikuwa mnafanya nini na mama yako?
tumetulia tu na mama yangu tunapiga, tunaongea tu.
Kuongea na kulaliana.
Kulaliana sio vibaya, si ya nimekwambia amenilea. Huyu ni mama yangu amenilea. Kukaa tu sio, hakuna kitu inamaanisha. Huyo ndio anakuwa na shida ya kushuku kila kitu. Hakuna kitu mbaya tunafanya.
Na si mimi nimeona mlikuwa mmelaliana hapo kwa kiti.
Tuko tunalaliana. Kupumzika sio nini, tuko tunajionea.
Ujionea na TV tumepata ikiwa off. Sio hata kutubeba kama sisi ni watoto wako.
Sasa madam, wacha nikuambie hakuna kitu tunafanya, hakuna kitu tumeishi kufanya. Ukitaka kuprove unaweza ingia kwa simu uangalie. Nikuoneshe huyu ndiye ameishi kushuku kitu ambayo hakuna.
Okay.
Na hata mimi mwenyewe niko hapa,
Na nikipata kuna kitu ina happen ninyi wawili. Unasema ati bibi yako ndiye anakushuku bila kujua kitu.
hakuna kitu utapata. Na mimi ni mwanaume.
Mimi either umedelete, either uko hujadelete, either uko kuna kitu ulidelete. Sahi ina expire na miezi 3. So ukiwa kumedelete with 1 month nitapata na utajua kwenye nitapata. So mimi kuniambia oh, ingia hakuna kitu utapata, hiyo ni yako. So akiwa umeficha uficha wapi? Nitaona tu bro.
Nakuelewa, nakusikia.
So akiwa kuna kitu niambie before tuingie.
Kitu kama nini?
Kama kuna kitu kina happen ninyi kati yenu wawili, relationship kwa mapenzi kama yenye unaweza pea bibi yako.
Hata na prefer huyu kuliko yule.
We, kai, ni sawa basi. Mimi nitaingia kwa hizi simu zenu. Tu saa hii. Mam, ulikuwa unafanya nini?
Hakuna, mimi nilikuwa nimekaa tu, tulikuwa tunaongea tu.
Mbona sasa umekuwa mpole?
Tulikuwa tunaongea, hakuna kitu tumefanya.
Ati hakuna kitu mmefanya. Nawasikia.
Hakuna kitu mlikuwa mnafanya na hamkuwa na nguo.
Hakuna kitu tumefanya, tulikuwa tumekaa tunaongea tu.
Mlikuwa mmelaliana na mkajifunika, si ndio?
Balia huyu ni mtoto wangu, mimi nimemlea, ni lazima tuongee.
Na ule kijana wako hata alikuwa bila nguo na mlikuwa mnaongea.
Tulikuwa tunaongea. Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Kama hiyo, kama huko ndio kutengeneza boma, mimi ni heri nimwache na huyo kijana wako. Juu sio mara ya kwanza ama mara ya pili, na mnaniambia tu ni kuongea.
Usimwache.
Kila time Anita nikiwapata wananiambia ni kuongea. Hii ikafika mahali nikasema ukiona nikikutafuta hawa wamenipeleka mbio. Juu hata kuna mara ingine niwakuta kwa kitanda wakiwa wawili na wanasema hakuna kitu.
By the way umeniambia.
Watatuelezea.
Watuelezee.
Hizi simu zao ndio zitatuambia ukweli.
Unataka tukuelezee nini? Unataka kuelezewa nini? Sababu wewe mimi hata umenichosha.
Anita, hapa hakuna kuwaste my time. Si ako na simu? Si tuangalie tuone kama kuna kitu tutapata.
Aki, juu ya mambo mingi tuache mambo mingi. Niweke password. Teke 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 teke. Si umesema hakuna kitu ina happen? Guys, tunaanza na simu ya kijana. And juu naona huyo una yako na katururu. Tuingie inbox. Sawa. Umesave mamako?
Mam,
Na bibi yako?
mi amor.
Hebu andika namba yako hapa tuone kama ndivyo amekuwa msave. Mimi unajua siku hizi nimeona watu wanadanganya ati nimemsave Marav, Mahani, lakini ukienda kusearch unaenda unapata ati ni mama watoto. Sijui. Haya. At least yes, amemsave venye amesema guys. At least. Mbona unaamua kucheat? Juu obvious najua una cheat. Unajua na mama, namba ya mama yake ana kichwa?
Eh, ninajua.
Hebu niwekee. Kwani najiroga? Hapana. Okay. Yeah. So guys, sauti inapotea guys. So guys, amesave mama yake my lovely mom. At least yeye hajadanganya, but alikuwa ameniambia my mom. But amemsave my lovely mom. It's okay. Sawa, tuendelee na message. Hadi Kikuyu amemix huku ndani. Guys, sijui nisome na Kikuyu alafu niwaambie Kiswahili wenye wasikii Kikuyu. Haya. Wakira ate ya umeamka aje? Akamwambia nimeamka poa. Kukumiss tu. We, sawa. Akamwambia ni sawa pia eh? Oh, pia nani ndĩ mwega. Kai mwathani. Mam, unajiforce kuongea Kiswahili, kuandika Kiswahili na unaendelea kuzeeka. Si uachie nini vijana hao nini wako wadogo na huyu msichana wako. Mbona ushinde ukijiforce huko? Haya. Akamwambia leo nakam hivyo kwa nyumba but sijui Ngai mwathani Kai sijui kama Kai mwathani rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Sijui kama nitamake. I think ni kumake, sijui. Tuendelee. Haya. Hapa kuna siku mam aliambia kijana yake ati nĩngwendete o ũguo ũhana ona angĩkorwo ti mbia wĩnacio, ta atĩ wendo ũrĩa ũheaga Ngai nĩ ũnjigaine. We. Na yeye kijana akamwambia guys, pia mi nakupenda tena sana. Kwanza ile style unipea nayo mam, mbona umuite mam na ni kama mpenzi wako? Ati ile style mam ulinipea ile siku tulikuwa kwa ile room nilifurahia sana. Unakaa msichana mdogo na mam uko na miaka, but sitakuwa nikikupeleka haraka hivyo, but ujue nakupenda sana my love. Okay, unasikia? We kijana,
Situmalizane na simu yangu madam, tafadhali.
tunamalizana nini? We mnafanya
Hakuna kitu tunafanya.
na si tumeona kwa message. Unaitikia kulala na kijana yako?
But mimi nilikuja juu vile bibi yake anamfanyanga, huyu sio mtoto wangu kumzaa. Ni mtoto wangu mimi, mama yake kumlea. Mama yake hayuko.
Alienda wapi?
Alienda Amerika.
Halafu akaenda Amerika.
Na alafu mimi nikamchukua nikamlea.
We ni nani kwake haswa?
Mimi ni mama yake mlezi.
Mlezi. Ni kuoleka ulioleka kwa hiyo boma ukampata ama?
Nikuleka niliweka kwa hiyo boma nikampata.
Kwa hivyo wewe ni bibi namba 2 kwa baba yake.
Sio kwa baba yake.
Ni kwa nani?
Ni huko tu area.
Shika hii simu hata sitaendelea nisikie hiyo story.
Ni area.
Hiyo area.
Sasa vile niliona mama yake amemwacha peke yake, baadaye aenda kuwe chokora nikamchukua nikamlea.
Nikuulize swali moja, ni venye tunaleangwa ushago, tuseme mama yangu ameenda ameniacha kwa nyumba peke yangu, unanichukua?
Hivyo sasa nakuchukua juu umeachwa peke yako kwa nyumba.
Unanichukua ukiwa nani sasa?
Sasa si nikiwa kama mama mlezi juu hakuna mwingine anaweza kuchukua, kama watu wenyu hawezi kuchukua sina.
Ukajua utalea kijana ukuja umtumie baadaye. Kijana mdogo. Kijana kama mtoto wako.
Ni mtoto wangu na niliona juu bibi yake amtimizii matumizi yake, nikaona ni tukae na yeye.
Huu ni wa rika lako, si ungetafuta baba nini?
Hapana, ndio mzuri.
Ndiye mzuri na nini?
Kijana mdogo. Unajua by the way wamama nyinyi wadogo wakubwa mnaharibu wao vijana wadogo. That's why hawataki kuoa. Kazi yao tu ni kuenda kwa wamama wawekwe tu. Mbona mnaharibu hao vijana wadogo?
Sasa kama akioa bibi amweki vizuri, si unaona baadaye kijana asumbuke, unakuja kumsaidia awache kusumia.
Wewe kijana, mbona na wewe uitikie kulala na mama hata kama si mama yako? But wewe unajua huyu si mama yako?
Najua sio mama yangu. Huyu sio mama yangu. Alinipata kwa boma. Huyu hata yuko boma sio yetu. Mama yangu alipotea akaniacha kwa barabara hivyo nikaenda nikaomba usaidizi.
Na huyu nani alimwambia ati alimwambia ameenda majuu?
Si mimi ndio nilimwambia.
Na huyu unasema
Sababu nilikuwa nahitaji usaidizi hiyo kitambo. Amenilea, amenifiendi, amenifikisha hapa niko.
We unasikia hii story?
Kuna kitu wanatuficha hapa. Anasema huyu mzee anasema ati ni yeye aliambia huyu mama ati mama yake ameenda Amerika. Alimwambia aje na aliachwa akiwa mdogo?
Si ndio hiyo nataka kujua.
Alimwambia aje na huyu ametuambia ule aliachwa kama ni mdogo.
Yeah.
Na kulikuja aje huyu akaambia huyu ati mama yake alienda Amerika.
Yeah.
Ngoja niwaelezee kitu ambayo sijawahi ambia mpaka bibi yangu.
Akiwa mdogo. Elezea.
Acha nikuambie kitu ambayo sijawahi kuambia.
Ongea.
Nikiwa na miaka 8, baba yangu na mama yangu walikosana. Mama yangu akaenda akaniacha kwa barabara, kwa duka. Nikizurura hivyo mahali nilikuwa nalala kwa kibanda, nikapatana na huyu. Yeye ndiye amenilea mpaka hapa nimefika. Yeye ndiye amenisomesha nimefika hapa. Mali yote niko nayo, kila kitu nimetafuta ni sababu ya huyu. Nimekuleta kwa boma yangu, hata mimi Annita, wacha nikueleza, hata mimi huyu namshuku sana.
Namshuku aje?
Hata huyu simuamini kwa boma. Hata mtoto wangu wa kwanza siamini huyo mtoto ni wangu.
Kwa nini usimwamini?
Sababu ya ile tabia ako nayo. Hauwezi kuwa unaenda kanisa jioni, kila siku ni kanisa, kila siku ni kanisa. Wakati umekuja nyumbani hautainipatia dakika 20 na wewe. Nikienda kukuguza, kanisa yetu ilisema hii mwezi tusiguzane, tunaomba, tunafunga. Unafunga mpaka mapenzi kwa bwana yako. Huyu anatoka hapa jioni, ameenda kesha, anakuja siku hiyo ingine saa 5 ya mchana. Ni kesha gani watu wanaenda kutoka usiku mpaka saa 5 ya mchana? Hata mimi nimekuwa kanisa.
Endelea nakusikia.
Sasa amekuleta hapa, mimi naharibu boma. Na mimi nalala na mama yangu. Afadhali nilale na huyu ambaye naamini amenilea kutoka utoto kuliko huyu hata mtoto wa kwanza. Na nimejaribu tuende na yeye ajulikane ama ni wetu, amekataa. Simu yangu umechukua, umesoma. Naweza taka uchukue simu yake mimi. Nijue huko anaendaga kulala ni wapi.
Kwani mbona umfikiria anaenda kulala nje?
Sababu niko na miezi 2 sijawahi guza bibi yangu. Ananiambia kanisa yao walikataa. Miezi 2. Mimi ni mwanaume. Utaniambia aje sitakuguza miezi 2 na tunalala na wewe kitanda moja na wewe sio dada yangu? Ama uone hiyo kitu ni kama inanikula mimi mwenyewe.
Mama, unafanyanga hivyo?
Amesema ati simu yangu ichukuliwe, si ndio? Na yake imeangaliwa, si ndio? Na kabla tuchukue yangu na ya mama yake. Mama yake anakataa.
Tunaangalia si hii.
Kwanza tuangalie ya mama yake ndio tujue ukweli.
Unataka kujua ukweli?
Nauliza kuna
Unataka kujua ukweli? Ukitaka kujua ukweli niulize. Usishinde ukiangalia kwa simu. Mimi nimeangalia simu yangu, umejua kile kinaendelea. Nimekuwa na mapenzi na huyu ambaye amenilea, amenishikilia hiyo maisha yote. Unaona? Na sisikia aibu kusema hivyo. Sababu huyu namuamini. Huyu siamini, ndio nataka angaliwe.
Mbona usimwamini? Umekosa kumwamini time yenye umejulikana, ulikuwa una cheat.
Hapana. Kutoka kitambo.
Kutoka kitambo.
Ameniletea mpaka watu huku, mimi natoka nakuja na wapata ati wanaomba kwa nyumba, wamejifungia kwa nyumba, yeye na mshirika mmoja wa kanisa. Tunaamini mtu ama tunaamini vitambaa hizi wanajifunga? Hata sisi tunajifunga vitambaa.
Umemaliza?
Nimemaliza. Anataka simu yake iangaliwe. Na nikipata umezunguka kwangu hautakaa.
Mama, mbona usipee mzee wako unasema maombi?
Mimi niko na ruhusa ya kutembea vile nataka.
Kwani mkijifunga mnajifunga hadi mapenzi kwa nyumba?
Wachana na yeye. Juu msichana, ukiona msichana akichokozwa kwa barabara, kuna kitu inaendelea kwa nyumba. Juu hata nikichokozwa na huko kwa barabara na nikubali, shida ni mzee. Juu mzee ukimuitisha kitu, ukimwambia hakuna kitu, anatoka. Hakuna kitu, anatoka. Anita, hebu niambie, ukifika kwa barabara uone mtu anakuhitajia mahitaji yako, si hata we kama ni mama, si utakubali tu. Sasa sisi tukifika mahali sisi huwa tunafika ni hawa huwa wanakosa. Juu nimesikia hata akisema ati Christmas sikumpikia. Hebu muulize nilikuwa ninapika nini? Na alitoka tu na akaenda. Nilikuwa ninapika nini?
Wajibu.
Ulikuwa unapika nini? Uliniitisha nikakosa kukupatia.
Uliniambia huna pesa na ukaenda.
Na nitakwambia sina pesa sababu ukikuja kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu kila kitu unafaa uanze na mimi.
Ulikuja ukiwa mlevi na uliniambia hauna kitu.
Ukikuja kufua nguo, fua nguo za mzee zako, maliza na za watoto. Yaani lazima uanze nguo unafua na za watoto, mahali sabuni itaishia, labda nitoe pesa ingine ya sabuni. Yaani mimi ndio nakuanga the last option.
Urare ukinitusi, alafu tena asubuhi nikiamka nichukue nguo za mzee nianze, si ndio? Urare ukinitusi na hiyo ulevi yako, alafu nikiamka asubuhi nichukue nguo za mzee nianze kufua, si ndio?
Utafanya hivyo sababu wewe ndio ulikuja.
Excuse me. Excuse me. Siwezi.
Wewe ndio ulikuja.
Siwezi.
Sio mimi sikukuja kwako. Wewe ndio ulikuja kwangu.
Mwanaume ni pesa.
Mwanaume ni pesa.
Ndio.
Mimi sina za kukupea.
Siku hizi wanaume ni pesa.
Oh, uko na mwanaume wa kukupea pesa?
Sijui. Hata nikimpata.
Anita, mimi nataka tumalize hii kesi. Karibu sana kwangu. Unaweza taka maji ya kunywa ama nikupatie soda?
Sitaki sahi.
Karibu sana kwangu. Leo, kesho, siku ingine. Kitu ya kwanza, si umesema tumalize mambo ya hii boma. Chukua simu yake. Na nikipata umelala nje na mwanaume uko na uhusiano na mtu mwingine, kwangu ulali leo.
Mama, hebu nipe hiyo simu yako.
Iko wapi simu yangu? Iko wapi simu yangu?
Ndio ile.
Ama niliko pale.
Kwa kikapu.
Hapo kuna nini?
Hiyo kikapu.
Au kaburu. Kaburu.
Mpatie. Anita, si.
Umeleta watu kwangu wanichukue na kamera. Kwangu.
Ni venye uko mzuri sana, we umeokoka, we ni mzee wa kanisa.
Ngoja.